Jioni ya leo ni majuma mawili zaidi kwa baadhi ya watu walio karantini baada ya kukosa kuzingatia maagizo na kanuni za serikali wanapokuwa wametengwa. Hii ni kufuatia baadhi ya watu waliokuwa nao karantini kupatikana na virusi hivyo. Waziri Mutahi Kagwe ametangaza haya huku akiarifu kuwa watu wanne zaidi wamethibitishwa kuwa na virusi vya corona. Idadi hiyo sasa imefikia watu 126 nchini Kenya. Chemutai Goin alikuwepo, alifuatilia kikao ama taarifa hiyo kwa wanahabari na hii hapa ndio taarifa yake ya kwanza.
Huku baadhi ya walio kwenye karantini wakitarajiwa kuruhusiwa kwenda nyumbani wiki ijayo, kuna wale watakaosalia mikononi mwa serikali baada ya kukosa kuzingatia baadhi ya maelezo yaliyotolewa.
There are those who actually went on partying sprees in quarantine facilities. This is against every protocol that we have issued. Those in facilities which we believe have got individuals who need another 14 days, given the fact that the contacts that they have within the quarantine facilities have tested positive.
Barua ya awali iliyoandikwa na mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth ilieleza wasiwasi ulioko kuhusu kuwaruhusu baadhi ya walio kwenye karantini kwenda nyumbani. Amoth akisema huenda wakasababisha maambukizi zaidi, kwani walikuwa wametangamana na waliothibitishwa kuwa na virusi hivyo.
Contact tracing remains the largest activity that we have right now.
Aprili mosi, visa 22 za virusi vya corona viliripotiwa nchini, 21 kati yao wakiwa wale walio kwenye karantini. Tarehe 2, visa 29 viliripotiwa, 23 kati yazo ni ya waliokuwa karantini. Tarehe 3, visa 12 viliripotiwa, 9 ni wale walioko karantini. Hii leo kati ya visa 4 vilivyoripotiwa, wawili walikuwa karantini.
The whole concept of quarantining you is so that you can stay away, keeping your social distance, reducing contacts as much as possible, so that whatever status you have remains yours alone.
Sasa itawalazimu kusalia katika maeneo waliokuwa wametengwa kwa siku 14 zaidi.
You are quarantined at your own cost. Some people can quarantine themselves in very expensive hotels. Others can't. So for us, is to take care of the least able.
Hata hivyo, baadhi ya walioko karantini wameapa kupinga agizo hilo. Waliotengwa katika chuo cha KMTC Kenyatta wanasema hatua hiyo itawakandamiza.
If we are being kept here, is there a mechanism for deciding these are high-risk people and these ones are low risk? And from the test, there is no information that we have been given, and we have not seen anybody being removed from our team as a case of a corona case or something like that. So.
Aidha, idadi ya maambukizi nchini imeongezeka hadi 126, wagonjwa wakiwa kati ya umri wa miaka 2 na 71.
Please don't forget about the children. Ensure that they also wash their hands. Ensure that they use the sanitizers. Limit their play with their friends outside as much as possible.
Hospitali ya chuo cha Kenyatta sasa itatumika kama eneo la kuwapa huduma za matibabu wagonjwa wa COVID-19 na kuanzia sasa haitawachukua wenye magonjwa mengine. Vijana ambao ni asilimia 60 ya idadi ya watu nchini sasa wakitakiwa kushirikiana na serikali kueneza jumbe ambazo zitakuwa muhimu katika vita dhidi ya virusi vya corona. Hata hivyo, wasichangie katika ukosefu wa usalama.
Mshikane na polisi, mfanye kazi pamoja kwa wakati huu, mwasaidie, msaidie wafanyikazi wa afya.
Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.